Kupatiwa mafunzo kudhibiti korona. Kuna habari kubwa kabisa imeandika Magufuli aibua hujuma ya vipimo vya korona, tutamsikia hapa baadaye. Ni baada ya sampuli ya mafenesi, mapapai na mbuzi kuonesha zina korona, ampa rungu Mwigulu kuichunguza maabara kuu ya taifa.
Mm. Mbuzi. Mm.
Mwenyekiti CCM Mara amvaa Mbowe. Wizara ya Afya, hakuna sababu maiti kuzikwa usiku. Hii ni ukurasa wa 7. Iko hiyo habari imetokea ukurasa wa kwanza gazeti Majira. Gazeti Mtanzania ukurasa wa kwanza kuna habari bandari kavu Kwara yaanza kupokea mizigo.
Mm.
Alafu JPM aliamsha vita ya korona, aeleza utata wa vipimo vya mbuzi, papai kukutwa na korona, aagiza uchunguzi wa maabara kuu ya taifa, afanya mazungumzo na Madagascar kuhusu dawa ya korona, kutuma ndege maalum kuchukua dawa kwa matumizi. Utata kung'olewa meya wa Ubungo, story iko ukurasa wa 3. Hii story ilitokea weekend hii ambako meya Jacob taarifa zilisambaa kwamba ameng'olewa wanachama, amevuliwa wanachama katika ngazi ya kata na bwana mmoja ambaye barua anasema bwana Asheri, na baadaye akatokea bwana meya Jacob akaeleza, Boniface Jacob akaeleza kwenye clip kwamba bwana Asheri alishatoka kwenye nafasi hiyo na sasa hivi yeye bado anaamini yeye bado ni meya, na mkurugenzi alifanyia kazi barua ambayo ni ya wahuni tu ambao hawatambuliki.
Mm. Mkurugenzi amesemaje?
Mkurugenzi bado hajapata majibu yake physically, kwa maana kupitia meya wa Chadema bwana Maria alieleza kwamba mkurugenzi ametaarifu kwamba atafanyia kazi leo Jumatatu kuhusiana na hilo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunasubiri Jumatatu ni leo, lakini nakumbusha tu Chadema mambo mazeleo haya.
Mm.
Barua itaenda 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 huu maana
Ngoja nikuulize. Ile barua ambayo nimeona mlikuwa nayo pale 360. Ndo hiyo.
barua ya mkurugenzi ameandika, amepokea barua,
Ile barua nani kaandika?
katibu wa ngazi ya tawi huko nani, yes,
Tawi la Chadema kaandika barua kwamba
kwa bwana Boniface Jacob amevuliwa wanachama, na kwa sababu amevuliwa wanachama amepoteza sifa za mamlaka yake, madaraka yake tuliokuwa nayo ndani ya chama.
mm. Mhm. Mm. Mm.
Na mkurugenzi baada ya kupokea akawa anamtaarifu bwana Boniface Jacob kwamba nimepokea barua yako ikitutaarifu kwamba tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2020 ulivuliwa wanachama ndani ya Chadema kupitia ngazi ya kata, na kwa barua hiyo tunakutaarifu kwamba wewe you are no longer mjumbe wa nani halmashauri, baraza la madiwani.
Mm. Ndio. Mm. Ulivuliwa wanachama. Mm. Yule nani ametafutwa akasemaje?
Bwana Asheri,
Huyo ndo huyo kiongozi wa ngazi ya kata.
yaani kata sijasikia kusema kwamba sisi hatujaandika, kata sijasikia, ila nimemwona aliyeambiwa kwamba amevuliwa yeye ndo kaongea.
Mm. Na mimi ndo nilichokuwa natafuta uhalali wa hiyo barua kwanza, tuanzie hapo.
Uhalali ametutaarifu aliyevuliwa ndio ametutaarifu kwamba barua ni fake.
Mm. Tumtafute aliyeandika.
Hapo ndo kwenye ndani hapo. Hapo ndo kwenye majibu.
Au imejiandika barua?
Haitajiandikaje na mimi yenyewe halmashauri.
Mm.
Yaani imepeperuka kwa mkurugenzi.
Mm.
Kwamba issue sasa kwamba tujue kwa maana kwamba walioandika ngazi ya kata ni kweli, lakini Chadema walikuwa sema hii taarifa ni ya kipuuzi, ipuuzwe.
Mm.
Ni kwa mara ya kwanza nimeona Chadema anafanyia kazi taarifa ya kipuuzi. Yaani kwa mara ya kwanza nimeona mpaka wamerekodi na video, mpaka mwanasheria, mpaka akina nani wamepost, wamereposti.
Mm. Wewe unafikiri hiyo imetokea bahati mbaya?
Ipi sasa kurekodi au
Yaani kwamba barua tu imeibuka tu from nowhere.
sasa unawazia wapi? Yani unaanzia wapi kuanza jambo la namna hiyo? Kwamba kwani mwandikie Boniface nimemvua. Kwa hiyo story iko ukurasa wa kwanza gazeti ya Tanzania. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza, Rais Magufuli amtumbua bosi MSD. ACT Wazalendo walilia uhuru wa habari nchini. JPM aibua kituko, mbuzi mapapai kunaswa korona. Awashangaa viongozi wa dini waliofunga nyumba za ibada, azuia wabunge Chadema kutolipwa posho. Chadema ya msaka aliyezusha Meya Jacob kutimuliwa. Kuna mtafuta chane naye. Mwigulu
Au ni wewe? Mbona unajihami?
nitakuwa ni watakuwa yani kama mtu alikuwa julikani wakampata akamtangaza, watakuwa wamemuinua kwa namna fulani
Mm.
Kiki.
hivi. Hey, kwamba huyu bwana ndo aliandika barua.
Wamemtangaza ili ainuliwe.
Gazeti Nipashe, Waziri Mwigulu, wizara tatu ndani ya miaka 5 ya JPM.
Mm.
Hiyo ya tatu ni ipi?
Wizara ya uvuvi, sijui kilimo nini hiyo.
Nilimwambia Filipo akanibishia.
Ndio hiyo hiyo.
Huyu alikuwa nakumbuka tu ya nani ya Ya ndani, mambo ya ndani.
Mimi nilikuwa nakumbuka ya mambo ya ndani na ya sasa hivi.
Ndo alipoondokea eh?
Yeah.
Mambo ya ndani alipoondokea.
Mm.
Nikamuuliza Filipo wakati wa wino mweusi, nikamwambia sio mambo ya ukulima kweli?
Mm.
Uko uvuvi.
Sasa kuna mdau alitaka kunipotosha vibaya. Unaona sasa sasa unakumbuka nimekwambia?
Mm.
Ndio maana wewe Hussein wewe.
Akasemaje?
Hussein wa pale WhatsApp Chips akaniambia eti alikuwa waziri wa fedha. Nikajaribu kukumbuka waziri wa fedha lini?
Kwa hiyo hiyo zamani sana alikuwa ni mtumishi wa Wizara ya Fedha.
Hapana. Zamani hiyo.
Aya basi anakumbuka ile.
Awamu ya awamu iliyopita.
Oh.
Mm. Sam mimi ukiacha siasa na sarakasi zake, mimi yani kwenye maisha tu ya kawaida Mwigulu amenifundisha jambo.
Kwamba yaani jambo gani ambalo wewe umejifunza kama role model wako?
Sijasema ni role model wangu, ila nasema nimejifunza jambo kutoka kwake.
Okay.
Hapo sasa namna ya kuiunda sentence yangu ili inyooke vizuri, nieleweke bila ukakasi.
Wewe sema ukakasi tutaondoa.
Never give up.
Wewe. Yani
Huh?
sijui kama ni never give up, either kuna element vya never give up kwa mbali, lakini ni unajua ni pale ambapo unayasoma mazingira alafu una establish position. Yani unasoma mazingira unasema bwana, haya kwa mazingira haya yalivyokaa, mimi nafasi yangu ni hii. Mimi ndo nafasi yangu ndo hii. Yaani hata kama wengine wote mtasema hii nafasi niliokaa hapa, nilipokaa kwenye hii kona sio hii kona, lakini mimi kona yangu ni hii.
Ni sio. Sawa kabisa.
Nimemaliza kwa sababu nimejiridhisha kwamba 1 2 3 nasimamia hapa.
Na mara zote anasema kupotea njia ni mara moja tu.
Mm.
Mara ya pili unagundua kwamba njia fulani nisipite au nipite.
Mm.
Kujiposition ni swala msingi sana ambalo katika siasa.
Mm. Mm.
Unajua wanasiasa sio wakulima, wanasiasa sio watu wa namna
Mm.
Oi.
yote, eh?
Ha! So kwa uchambuzi huo babu. Hujalala usiku ulikuwa unawaza eh?
Kwa hiyo wanasiasa ni wanasiasa, yani wanasiasa na namna yao kwenda na issues.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaposimama unaangalia mileage zangu kisiasa zinaenda.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo zinaenda, unachukua ya kwako sasa, unajiposition kwamba this is the way.
Mm.
Sasa sisi tunatokea sisi ambao sio sawa na siasa, tunasema sisi umekosea, ulitakiwa kuwa hivi.
Mm.
Kisiasa.
Wewe ndo siasa.
Ndio siasa. Siasa zina mileage zake.
Mm. Kwa sababu ngoja nikwambie Sam, JPM akikutumbua, manake kwa haraka haraka unaweza ukachagua kumnunia.
Of course.
Na manake lazima wapo ambao waliwatumbua wakamnunia. Lakini sasa unajiuliza ukimnunia hivi JPM nini kitatokea?
Ndio. Kwenye siasa zako.
Yaani ukimnunia then what?
Kwenye siasa zako.
Mm.
Na basi kila mwanasiasa ana namna yake kuchanga karata kwenye siasa.
Lakini kinyume chake unaweza usimnunie, manake ndo tunaojifunza hapa kwa mtu kama Mwigulu. Na nani pia Mwigulu sio wa kwanza, hata Simbachawene, Mheshimiwa Simbachawene.
Simba Chawene.
Kwa hiyo kwamba wewe unaweza usinune ukatulia, bwana mimi nimewajibishwa kiutendaji, natulia, naendelea kuunga mkono shughuli ziende.
Ndio unaenda wewe unaendelea tu vizuri.
Mm.
Yaani unajua kwenye siasa, sisi kwenye social media hatukupi wewe mileage za kisiasa.
Mm. Mm.
Tutakupa sifa ambazo mwisho wa siku kisiasa zikakuua vile vile.
Mm.
Lakini kwa wale ambao wanazichanga karata zao, mimi wasipati headache siku hizi. Leo akaja na sababu kesho kidumu chama tawala au kaja peoples. Bwana jana
Ngoja Sam. Kwa hiyo kwa mazungumzo hayo labda unawashauri nini waliotumbuliwa?
mwanasiasa kila mtu ashinde mechi zake.
Mm.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kelele kelele hizi.
Hiyo ndo tafakari ya leo. Haya tuendelee.
Utata vipimo vya corona hii nitakupa hapa nitapokuwa namaliza.
Mm.
Lakini mapapai,
Dude.
mbuzi wamekutwa na hizo nani. Mimi namtafuta mtu ambaye alitoa wazo.
Wewe ndio umekuja na nani studio? Na papai ile umelivisha barakoa.
Papa umevisha mask.
Wewe umesema unamtafuta
Aliyetoa wazo kwamba mzee tupeleke mbuzi.
Mm.
kondoo,
Tupeleke kondoo. Ila mwana kondoo kakuta yuko vizuri. Ila mbuzi sasa. Shughuli ya mbuzi bwana.
fenesi, oili.
Fenesi. Oili chafu. Yaani wana mara kwanza nilikuwa najiuliza, yaani mtu mpaka anapelekewa oili anakuwa hajui. Kumbe wanavyochukuaga sample, mfano wanavyochukua ile puani, ni ile fluid ile puani, unaelewa?
Mm. Mm.
Ndio inachukuliwa. Kwa hata unaweza kuchukua kwenye papai, unaweza kuchukua kwenye nini ikapelekwa kule. Kwa ile. Ila leo nimesikitika sana.
Mm.
Huyu Fenesi mwenye umri wa miaka 45.
Anaitwa nani?
Sara Samuel, Samuel jina langu sasa.
Ikabidi niende Instagram nimtafute mtu anaitwa Sara.
Wewe ndo babake.
Nimtafute mtu anaitwa Sara Samuel Instagram. Nikampata. Sasa akasema pale, nikamshauri inbox. Mbele ya jina lako pale andika jina Fenesi. So jina lako lilikuwa lina nani. Sasa jana na
Oili, gaga. Oili ilikuwa inaitwa nani? Oili.
Oili Hamza Jabir.
Yule nani, yule mshikaji yule nani Said Hamza Jabir. Yule mshikaji wa Yule.
Mwanasheria.
Abisiligo.
Yeah. Sasa abadilisha jina lake.
Watakufunga le.
No, ni jina lake.
Wanasheria ndio watakufunga sasa.
Lakini ni jina lake.
Abadilisha jina.
Atanifunga kwa ajili ya kudanganya. Nimedanganya.
Abadilisha jina pale mbele yake pale Oili chafu.
Oili chafu.
Pole Hamza.
Ngoja ni sanitize zangu. Naona mnanivuruga tu.
Kwa hiyo bwana Jabiri Hamza, miaka 30.
Hapana.
Nikushauri ndugu yangu mwanasheria, kwenye zile posti zako zinazotumia kwa kufafanua kisheria, pale chini ukishaandika pale jina lako Advocate.
Umeona?
Advocate Oili chafu.
Weka pale Oili chafu.
Shauri yako.
Ambayo kwenye sampuli imeonekana kabisa hakuna corona.
Lakini bado oili chafu. Anyway,
Kwa hiyo sasa bwana Mheshimiwa Rais akazungumza aidha kuhusu vitu vinavyopimwa na kukutwa na corona, ikiwemo papai, mbuzi, kondoo na vitu vingine. Hapo Mheshimiwa Rais anabainisha kuhusiana na mapapai. Lakini pia Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba juzi tulitoa ushauri hapa kwa kwenye kipindi, tukasema Mheshimiwa Rais pia aangalie namna ya kuwasiliana kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kuhusu Madagascar. Madagascar wana mzigo. Kwa hiyo sisi tunaonaje namna gani, vipi kama tukajichanganya mambo yanaendelea.
Wormwood. Although watu wa Kilimanjaro walipiga simu na wengine wakatuma message wakisema kuwa mti kama ule upo kule unaitwa wombo.
Wombo upo kule.
Ndio.
Basi Ngoja tupate mzigo wa kwanza.
Na simu walipiga.
Tukishapata mzigo wa kwanza
Uhakiki.
Tuhakiki ndo wenyewe.
Yes. Kwa hiyo nakuacha hapo na Mheshimiwa Rais akizungumza siku ya jana.